Mwishoni pia wajiandae kupokea album ya mfumo wa video kupitia hii albamu ya kwanza ambayo tumeanza nayo.
Yes.
Lakini zaidi pia niwakaribishe kwenye huduma za studio ambazo ziko pale Kikwajuni kwa studio yangu mpya ambayo imeanza hivi karibuni.
Yeah.
Popote walipo wakaribie.
Okay. Studio inaitwaje?
Studio inaitwa The Big Production, The Big D Production.
The Big D Production.
Yes.
Kwa nini labda umeamua kuita hivyo?
Nafikiri nimeita hivyo kwa uhalisia wa Elikana.
Ndio.
Ya Elikana, jina The Big limekuwa la muda mrefu, yani kila nikienda sehemu utasikia The Big, The Big, The Big, hasa kutokana na Elikana halisi nilivyo.
Kila kina sehemu na The Big.
Ni mtu fulani ambaye Mungu alinipa neema za kutosha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo, nikaona tu basi wacha nilihalalishe hivyo na limepata kibali hivyo yani.
Okay, watu pengine wakitaka kupata kwa ajili ya huduma na vitu vingine, labda kwa ushauri wa jinsi ya kuimba na vitu vingine, labda kutaka kufika studio, wanakupataje?
Kwa studio iko pale mjini Kikwajuni, lakini kwa uhalisia nafikiri ni rahisi mtu akipata namba zangu inakuwa rahisi kunipata Elikana kihuduma, lakini pia nina dili na waimbaji pia kwa maelekezo madogo madogo namna ya uimbaji kwa huduma za studio.
Yes. Yes.
Namba yangu ni 06 55 83 58 24, 06 55 83 58 24. Namba hiyo ukimtafuta Elikana unampata kwa ratiba za kiutumishi za huduma, lakini pia kwa ratiba za studio na mambo mengine yanayohusiana na uimbaji hivyo.
Kaka, nina swali mimi kaka Elikana, najua umeshatoa namba za simu, lakini kama unaelekea kwenye kufunga bado nina swali dogo sana.
Asante sana Mr.
Mwanzo ulituambia kwamba nyimbo zako ulikuwa unazifanyia studio ya Musa Makonera Record.
Yes.
Je, sasa msikilizaji ategemee nini kutoka kwako? Je, studio hizo nyimbo zitakazokuja umezitengeneza kwa mkono wako ama bado utakuwa chini ya record ya Musa ama sasa umehama kwenye record ya Musa upo kwenye record yako?
Ukweli ni kwamba mimi kama Elikana kwa sasa hasa nitadili pale studio nilipo, lakini sina maana ya kwamba nimehama kwenye kituo cha recording ya Mr. Makonera Musa, nikimaanisha kwamba Makonera amekuwa mlezi wa huduma yangu, hasa nikimaanisha toka nimekuwa hapa Zanzibar, channel za huduma na nini, Mr. Makonera amekuwa ni moja wa manguli ambao wamekuwa wakifahamu Elikana afanye nini hivyo. Naweza nikasema alishiriki pia kwenye management hasa kwa hatua za awali kipindi naanza, akiwa yeye na mzee wetu mzee Kaganga. Sasa hebu tuachane na hayo, nirudi kwenye uhalisia wa kazi zangu. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo nitaongeza kwenye albamu hii mpya, maana albamu hii hii haitaisha.
Yeah.
Yani hii hii albamu ya Furaha ya Moyo Wangu ina mwendelezo wa albamu nyingine ambayo itatoka mwaka huu kwa mfumo wa video. Kutakuwa na nyimbo mpya zitaingia. Kuna nyimbo nyingine moja inafanyika nje na visiwa. Zamani kidogo nimesema watu wasiende nje na kisiwa, lakini ililazimika kuifanyia nje na kisiwa. Kuna wimbo mmoja kwenye rekodi, lakini kuna nyimbo zingine mbili zinafanyika studio hiyo mpya ambayo inamilikiwa na Elikana.
Shooting ama kwenye record?
Lakini kuna zingine usishangae tena mojawapo ikatoka studio za Makonera Records. Kwa chakula kinachopikwa kwa hii album yangu kitanyofolewa nyofolewa hivyo, lakini kwa lebo halisi ya uzalishaji wa kazi za Elikana ni The Big D Production hivyo.
Okay.
Kwa ndani ya mwezi huu tutegemee kupata video. Hebu tupa msikilizaji amekaa standby na kutaka kujua ategemee ndani ya mwezi gani ndani ya mwaka huu video tayari atakuwa ipo sokoni.
Ndani ya mwezi wa tatu zinaanza kutoka nyimbo za audio ambazo zitafanywa mabadiliko ya kuingia kwenye hiyo album, lakini baada ya mwezi wa tatu kuendelea, kuna neno lolote naweza nikaongea hapo kuhusu video.
Kwa hivyo sasa unataka kuifanyia modification ile album ambayo ilikuwa ipo.
Yes.
Kwa hivyo mwezi wa tatu tutegemee kwamba kupata ladha mpya ndani ya ile ile CD.
Good. Yes. Asante sana.
Lakini kutoka hapo je, sasa mwisho wa mwaka au katikati ya mwaka tutegemee kupata video ama
Hilo nafikiri baada ya maboresho haya ya awali mwezi wa tatu nitaomba tena nije hapa kwenye studio yenu kuambia kipi kinaendelea.
kuja kutuambia? Asante. Mimi msikilizaji nikuambie tega hamu ama fuga hamu. Wasikilizaji Waswahili wanakuambia fuga hamu Kupata kujua vitu vizuri kutoka kwa kakaangu hapa Elikana mwenyewe anajiita The Big. Lakini pia ubora wa kazi zake jamani tunazijua.
Yes.
Kwa hivyo kaa standby, kaa mkao wa kula kumsupport kwa namna moja ama nyingine. Nunua CD iliyo original na usinunue tu CD za kubanibani, kwa sababu unajua ukinunua CD za kubanibani unamrudisha nyuma msanii, ametumia muda mwingi sana kufanya kazi nzuri, alafu mtu mwingine anafaidika na matunda yake. Inakuwa hiyo haipendezi. Kwa hiyo fuga hamu kupata kitu ambacho kilicho original, kusupport huduma yake, lakini pia kumsupport katika maisha yake.
Yeah. Yes. Naam.
Yes.
Asante sana mpenzi msikilizaji. Huyo ni Chris alikuwa akimchallenge lakini hajachallengeika huyo Elikana Mbuya.
Yeah.
Ni dakika ya 54 toka ilipotimu saa 8 kamili. Mpenzi msikilizaji, kama ndo kwanza unafungua redio yako, oh, pole sana umechelewa. Kipindi hewani ni kipindi cha Nuruhalisi, kipindi ambacho kinakupa mwangaza. Na leo humu ndani tulikuwa na mgeni Elikana Mbuya ambaye alikuwa tulikuwa tuna maswali kidogo na alikuwa anatueleza kuhusiana na huduma yake na hasa nini ujio wake humu ndani. Alitueleza vitu vingi sana na tulikuwa tuna maswali mengi ya kumuuliza sana humu ndani. Lakini kabla ya hapo naomba nikukumbushe wewe msikilizaji, hasa mkazi wa Zanzibar, tuna kongamano ambalo linaendelea pale TAG Mbweni. Wewe mpenzi msikilizaji usikose, ni kongamano la siku nyingi kidogo na siku 40, na usikose, kuna mambo mengi yanatokea.
Siku 40.
Kama wewe unasumbuliwa na magonjwa aina yote, kwa wapo njoo pale, utakutana na watu ambao Mungu anawatumia kwa namna ya kipekee zaidi, na watakuombea na utapata uponyaji wa kipekee. Inawezekana umesumbuka sana na magonjwa hospitali, kwa waganga wa kienyeji. Chukulia basi, chukua hatua, chukua hatua basi, songa
Amjaribu Mungu. Haya, chukua hatua kabisa.
Labda niongee
pale. Ni TAG Mbweni, ni yes.
kidogo kwa sababu Elikana ni moja ya watu ambao tuliwazungumza sana ndani ya studio hapa kwamba ni waimbaji ambao tayari tulikuwa tumewaalika kwa
Ndio.
Waalikwa.
ajili ya kuimba pale, lakini bahati nzuri kabisa sijampata, lakini leo ananihakikishia kwamba yuko ndani ya nyumba na mimi mwenyewe nitasimamia hiyo issue ili ya kwamba aweze kufika. Niseme tena kwamba leo ni wiki ya tatu, tunahitimisha wiki ya tatu, bado kuna wiki tatu tena mbele zingine zinaendelea.
Wow.
Kwa hiyo sasa waimbaji wote akiwepo Misigaro bado sijawaona, bado wanadaiwa.
Samani kwanza naomba rekebisha jina. Yaani najua utani unaruhusiwa lakini
Sio ina maana hilo ndilo hilo lenyewe.
Ndilo. Japhet Misigaro.
Jafet Misigaro. Kwa hiyo nikisema Misigaro nimesema
Kwa mimi kuniita Misigaro. Hata mwenyewe nikiota Misungwi, sawa.
kama kawaida. Nafikiri mambo mazuri. Sasa tunamaliza na leo tunamaliza na mwimbaji mmoja anaimba na kuhubiri,
Mm.
Nikodemo Mhangira. Kwa hiyo anapiga vizuri na nashukuru watu wanabarikiwa na wanapona. Huwezi kuamini. Kuna watu wamekuja hapo wana shida ngumu, lakini nashukuru Mungu kwamba zimewatoka na sasa wamesaini kabisa kwamba mimi kuanzia leo ni Mkristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Huwezi amini. Yaani haya ni mambo ya kushangaza.
Utukufu kwa Mungu sana.
Hallelujah.
Sasa watu muhimu kama nyinyi wakina Elikana, wakina Jafeti na wengine ambao hawapo hapa na sisi wenyewe
Elikana.
Nikuhakikishie ndugu yangu Joseph, usijali kabisa, tutakuja kuliamsha, maana wote ni watoto wa baba mmoja na sisi tuko kwenye mti mmoja na sisi ni
tunawakaribisha.
Amen.
matawi. Na mimi tena niendelee kukusisitiza wewe mpenzi msikilizaji wa kipindi hichi, popote ulipo, hasa mkazi wa Zanzibar, hata kama unatoka Dar es Salaam, njoo usikilize, panda boti tu njoo, uliza TAG Mbweni wapi. Kama uko maeneo ya mjini, unapanda gari ya kwenda uwanja wa ndege, unashuka Mkunazi wa pili, unauliza jamani, hapa kanisa liko wapi? Unaelekezwa, ni njia tu moja kwa moja, unasikiliza mkutano ukifika pale. Mpenzi msikilizaji, ni dakika ya 58 nasi umefikia tamati tena ya kipindi hichi.
Ya kuaga.
Naamini tutaonana wiki lijalo. Usikose, kipindi ni kizuri sana na kinakuletea vitu vizuri. Mimi napenda nikuage, ulikuwa na Japhet Misigaro.
Naitwa Christopher Martin, tukutane wiki ijayo, lakini pia usichoke kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kuandika Nuruhalisi kwenye YouTube, utakutana na mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali.
Yes.
Yes, naitwa Joseph Misungwi, napatikana kwenye Facebook, Twitter, Instagram, nitafute huko kwenye Tango Siku.
Tango. Mpenzi msikilizaji, na kuacha na huyu anasema Masi Masika anasema nikupendeze, akupendeze.